Ngozi imetoka ya mwili wote, kama hivi unavyoona, nywele zimenyonyoka, vidole vimejikunja na mikono pia inyooki.
Leo ni Novemba 28 mwaka 2022. Tayari zimepita siku tatu mara baada ya Daily News Digital na HabariLeo kuchapisha na kutangaza taarifa inayomhusu kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Elia Shilinde, mkazi wa Ukonga jijini Dar es Salaam. Elia ni kijana mwenye umri wa miaka 32 aliyezaliwa bila tatizo lolote akiwa na ngozi nyeusi na nadhifu, lakini ghafla miaka 5 iliyopita nyuma alianza kupata tatizo la kubabuka ngozi na nywele na kumpelekea mwili wake kuwa mithili ya albino. Na hiyo imetokana na baada ya kuelezwa kuwa alitumia dawa za mzio au allergy. Elia anasema anapitia maumivu makali kutokana na mwili wake kuwa kama kidonda, na mara nyingine hata akidondokewa na inzi anahisi amedondokewa na nyundo yenye maumivu makali zaidi. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake, Elia amepata msaada wa matibabu nchini Marekani, na kilichosalia kwake ni msaada wangu na wewe kuweza kumchangia shilingi milioni 10,700,000 ili aweze kusaidika kupata nauli ya kwenda huko na matumizi kadhaa, kwa kuwa yuko chini ya uangalizi wa mama yake na baba yake alishatangulia mbele za haki. Sisi kama Daily News Digital hatukuishia tu kuhabarisha umma juu ya taarifa hii. Hatua nyingine tuliyoichukua tukiwa hapa mkoani Arusha ni kuingia mtaani kumhamasisha mtu mmoja mmoja, kiongozi wa serikali na kiongozi wa taasisi binafsi kwa ajili ya kumshika mkono kijana huyu Elia Shilinde ili aweze kutamatisha ndoto zake ambazo yeye anaziona kuwa zimezima tayari. Tumefanya mazungumzo na mwenyekiti wa chama cha maafisa michezo nchini Tanzania, Benson Maneno maarufu kama Mr. BM. Kama chama cha maafisa michezo wameguswa na swala hili, lakini pia tumezungumza na wananchi kutoka mkoani Tanga, Zanzibari na Dodoma. Wao pia wana michango yao na wameguswa juu ya swala hili. Video utakazoziona ni kwa ajili ya kuhamasisha wewe Mtanzania ambaye bado hujapata taarifa hii, pengine unaipata kwa mara ya kwanza, kwa ajili ya kumchangia Elia. Namba zetu ni hizo hapo zinazopita chini. Jina ni Sylvester Domaso Lugutu. Pia tumeweka namba ya NMB Benki kwa ajili ya kumchangia kijana huyu Elia Shilinde.
Baada ya kuona tukio hili kwenye Daily News tuliwiwa, kwa sababu Daily News ni chombo ambacho kinarusha habari zetu sana za michezo Tanzania na hasa za maafisa michezo wengi. Na sisi kama maafisa michezo tumekubaliana kwamba huyu mtoto kwamba sio kwamba alikuwa na kipaji, aidha alikuwa na kipaji cha kucheza ambacho kingesaidia yeye na familia yake pamoja na taifa. Kwa hiyo sisi kama maafisa michezo tumewiwa na hilo, tunatia mkono wetu kwa chochote kile ambacho tutakipata.
Watanzania tuko wangapi? Juzi mmetoka ile takwimu, si tuko wengi? Milioni 60 hiyo ni nyingi sana. Maana yake ni kwamba tukitoa shilingi elfu elfu au 500 500, mimi pamoja na wewe ambao unanisikiliza, huyu mtu anaweza akaenda akafanyaje, akapata matibabu, akapata nauli ya kwenda.
Kabla hujafa hujaumbika. Kama kijana nimeguswa kwa hili jambo ambalo limeweza kumtokea ndugu yetu. Nitatoa mchango wangu kiasi cha shilingi 50,000. Mwenyezi Mungu aweze kutubariki sote tunazosikiliza klipu hizi na tulioguswa na jambo hili lililomtokea kijana mwenzetu, Mtanzania mwenzetu.
Mimi kama Boniface nitachangia kiasi kidogo ambacho nitaguswa nacho kwa ajili ya kumsupport kwa ajili ya kwenda kupata matibabu huko nchini Marekani.
Watanzania tumejaliwa utu na tunasifika na utu na ukarimu. Tuonyeshe ukarimu wetu na utu wetu kwa kumchangia kijana Elia ili arudishe tabasamu la yeye na familia yake.
Tunaomba wadau wengine wote wajitokeze kwa ajili ya kusapoti mtoto wetu aende akapate matibabu na arudi akiwa salama, kwa sababu umri wake bado mdogo, anahitajika na taifa, anahitajika na familia yake.
Viongozi wa dini, taasisi na mashirika.
Tushirikiane sote kwa pamoja kuweza kulifanikisha jambo hili.
Kwa hiyo tunashukuru sana Daily News kwa kuweza kuvumbua kijana wetu ambaye ana matatizo ya allergy.